Nyinyi mnanielewa? Wawinjore, wanyinjore, ber koso ok ber?
Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto kwa mara nyingine leo ameamua kuelekea kule Luo Nyanza kwa Raila Amolo Odinga. Asubuhi ya leo William Samoei Ruto alifanya ibada zake kule Siaya County, na sasa hivi tunapozungumza William Samoei Ruto ameingia ground, ameanza kuwafanyia wananchi maendeleo, ameanza kutimiza promises zake kwa watu wa Luo Nyanza. Lakini William Samoei Ruto, watazamaji wangu, amekumbana na changamoto pale ground kwa sababu inaonekana bado watu wa Luo Nyanza hawajamkubali William Samoei Ruto, bado hawajakubali broad based government. Unajua hawa watu wa Luo Nyanza, watazamaji wangu, wao kutoka kitambo wamekuwa wakipinga serikali ya William Samoei Ruto. Ni supporters ambao wamekuwa loyal kwa Raila Amolo Odinga. Na sasa hata baada ya Raila Amolo Odinga kutengeneza broad based government akiwa na William Samoei Ruto, bado unaona vile ambavyo William Samoei Ruto anapokelewa pale ground haifurahishi kabisa. Ni aibu kwa William Samoei Ruto kuona ya kwamba bado watu wa Luo Nyanza hawajamkubali. Hata kama Raila yuko ndani ya serikali, lakini unaona watu bado wananungunika. Wakati William Samoei Ruto anajaribu kuzungumza na wao, kuna wale wanasema hapana, wengine wanasema one term, wengine wanasema ni uongo. William Samoei Ruto akiwauliza tunakubaliana, wananyamaza. William Samoei Ruto akisema hebu inua mkono kama tuko pamoja. Unaona, yani wananchi wao tu wako pale, lakini wako moodless. Naweza kusema ya kwamba yani hawaoni kama huyu ni rais, hawamshangilii kama vile ambavyo wangekuwa wanamshangilia Raila Amolo Odinga. Yani ni kama William Samoei Ruto ndio anajilazimisha kwa hawa watu wa Luo Nyanza, lakini watu wa Luo Nyanza wenyewe, watazamaji wangu, ni kama hawako tayari kumsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. William Samoei Ruto kama vile ilivyo kawaida yake, leo ameingia ground na ahadi kochokocho. Serikali imetenga, tumepanga, serikali itafanya ili, itafanya lile, lakini huu ni wimbo wa kawaida ambao wananchi wamekuja kuuzoea kutoka kwa William Samoei Ruto. Wananchi wanataka vitendo, na ndio unaona mapokezi ya William Samoei Ruto saa zingine yanakuwa sio ya kufana. Anakuwa heckled, anafukuzwa, anazomewa kwa sababu ya zile fake promises ambazo amekuwa akiwapatia wananchi. Amekuwa akiwaahidi wananchi mambo ambayo anajua kabisa ni vigumu kuyatimiza. Na sasa hivi wananchi tu wanamwangalia William Samoei Ruto vile ambavyo atafanya, kama atatimiza ahadi zake ama atazidi kuongeza ahadi juu ya ahadi. Kule Luo Nyanza siku ya leo William Samoei Ruto ameendelea kupeana maendeleo kama vile kuendelea kujenga affordable housing, kutafutia vijana kazi, vile ambavyo atajenga shule, atajenga mahospitali. Pia vile vile William Samoei Ruto amekuwa akizungumzia kuhusiana na kukomesha ufisadi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kuhakikisha kwamba mambo ya SHA yanalainishwa. Hayo ndio mambo ambayo William Samoei Ruto sasa hivi anayasukuma, lakini wananchi ambao wamekuwa wakipinga utawala wa William Samoei Ruto wameridhishwa kweli William Samoei Ruto amefanya vile ambavyo inafaa, ameanza kuongoza kwa njia ambayo inafaa. Bado wananchi wanasubiri waone mabadiliko ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza, na ndio unaona bado William Samoei Ruto anazidi kukumbana na changamoto, bado anakuwa heckled, anakataliwa. Wananchi kutoka kule Luo Nyanza hawahudhurii mikutano zake kwa wingi. Hatusemi ya kwamba, watazamaji wangu, William Samoei Ruto ni mbaya, lakini ni yale mambo ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza yanamfanya William Samoei Ruto pamoja na serikali yake waonekane kana kwamba ni wabaya. Vile ambavyo maofisa wa polisi wamekuwa wakitumia nguvu zaidi kwa waandamanaji, wanawapiga risasi, wanawaua, wanawajeruhi. Vile ambavyo gharama ya maisha inazidi kupanda, hakuna ajira hapa nchini Kenya, visa vya corruption vinaripotiwa kila uchao. Wakati mambo kama haya yanaendelea kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, usidhani ya kwamba wananchi watakuwa na furaha, kwa sababu mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ni kinyume na vile ambavyo William Samoei Ruto alikuwa amezungumza pale mwaka wa 2022 akisema ya kwamba yeye atakuja kuongoza kwa njia ambayo ni tofauti. Yaani mwaka wa 2022, watazamaji wangu, wa Kenya ni kama walikuwa wameona rais ambaye ni malaika, rais ambaye alikuwa na maono mazuri kwa nchi ya Kenya, rais ambaye angekuja kubadilisha mambo ya siasa hapa nchini Kenya. Lakini sasa hivi mahali imefikia, watazamaji wangu, wananchi wamekuja kugundua kwamba walifanya makosa.
na hawawezi wakarudia makosa kama hayo pale mwaka wa 2027. Kuchaguliwa kwa William Samoei Ruto kwa muhula wa pili pale mwaka wa 2027 itakuwa ni kibarua. Acha wale viongozi wa UDA ambao wanasema ya kwamba watamjazilia William Samoei Ruto kura. Swali kubwa ni je, kama wananchi wamepiga kura na zikaisha, watamjazilia kura kutoka wapi? Kwa sababu wananchi ndio kusema, kura za wananchi ndio kusema. Mwaka wa 2027, kama kuna kipindi ambapo nchi ya Kenya itakuwa imejitosa kwenye uchaguzi ambao utakuwa na matumaini mengi, ni huo uchaguzi wa mwaka wa 2027, kwa sababu matumaini ya wananchi ni kwamba William Samoei Ruto hatorudi tena kuongoza kwa muhula wa pili. Watazamaji, nataka niwapeleke ground mpaka kule Siaya County kuwaonyesha vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo na watu kutoka kule Luo Nyanza. Alikuwa pamoja na baadhi ya mawaziri wa ODM, alikuwa pamoja na magavana, lakini hiyo bado haijatosha, haijawaridhisha watu wa Luo Nyanza. Wanataka maendeleo, wanataka kufanyiwa kazi. Hebu jionee mtazamaji wangu, lakini kwanza na kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, kujiunga nami kwa kusubscribe, ndiposa ukuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Atafanya kazi ya Kenya mzima na vile vile ya Siaya atafanya. Tumeweka pesa hapa Siaya 1.8 billion kuunganisha manyumba 14,000, na huyu Wandayi ataendelea na hiyo kazi. Na hiyo kazi mimi nataka ikamilike before December. Hiyo kazi itakuwa imemalizika. Nyinyi mnanielewa? Wawinjore, wanyinjore, ber kosok ber. Mnataka iendelee namna hiyo? Wangapi wanasema iendelee namna hiyo? Vile vile sikizeni bwana, mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na program ya affordable housing ambayo itatoa ajira kwa hawa vijana na vile vile tuwe na nafasi ya kuzalisha uchumi. Hiyo program ya affordable housing sasa tunajenga nyumba 170,000 Kenya nzima. Hapa Siaya tunajenga nyumba 8,000. Tunajenga nyumba kule Bondo, tunajenga nyumba kule Siaya, tunajenga nyumba Ukwala, tutajenga nyumba hapa Ugunja hapa. Nyinyi mnanielewa? Ili tuhakikishe ya kwamba vijana hawa wanapata nafasi ya ajira. Kama wewe ni architect, kama wewe ni engineer, kama wewe ni plumber, kama wewe ni mason, kama wewe ni carpenter, steel fixer, hata watu ya mkono, uende pale ufanye kazi, tuende mbele. Nyinyi mnanielewa? As I talk to you now, nikiwaongelesha saa hizi vijana 320,000 Kenya mzima wanafanya kazi katika programu ya affordable housing. Na nimeambia wizara kabla ya Disemba tunataka vijana wawe wamefika 650,000 wanaofanya kazi pale, ndio tuhakikisha kwamba tunasukuma mambo ya kupeleka Kenya mbele. Mbali na manyumba tunajenga, pia tunawajengea masoko 18 hapa Siaya. 18 different markets are going to be built in this Siaya County. Tayari 10 zinaendelea kujengwa saa hizi. 8 tunafanya procurement kwa sababu tunataka wale mama mboga, wale wafanyabiashara wafanye kazi mahali kuna heshima, mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna heshima. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Ugunja, sawa sawa. Mimi nataka niwaeleze mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo ameweza kujionea, hayo ndio mapokezi ya William Samoei Ruto kule Luo Nyanza siku ya leo. Umejionea huu umati vile ambavyo ulikuwa unamjibu William Samoei Ruto, vile ambavyo huu umati umeboeka. William Samoei Ruto anazungumza mambo yake kule, lakini nao umati hapa unatoa sauti zingine tofauti. Ni kama wanamheko William Samoei Ruto, wanamwambia hapana, hata hawampigii makofi, hawashangilii. Sasa hili ni jambo la aibu kwa William Samoei Ruto. Alikuwa anadhani ya kwamba pengine watu wa Luo Nyanza wamebadilisha mioyo yao na kuanza kusupport broad-based government, lakini bado kuna changamoto hapa. William Samoei Ruto itabidi atie bidii zaidi.
ili afurahishe ground, ili waweze kumkubali na kumchagua pale mwaka wa 2027. Wakati William Samoei Ruto yuko kule Luo Nyanza, Siaya County siku ya leo, naye Raila Amolo Odinga hayuko hapa nchini Kenya, yeye alienda nchi za nje ambako anaendelea na starehe zake, wakati anaendelea kufurahia kuwa ndani ya broad based government. Nakomea hapo watazamaji wangu, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na ziara ya maendeleo pamoja na kisiasa ya William Samoei Ruto kule Luo Nyanza siku ya leo kule Siaya County. Je, kwa maoni yenu mnaona William Samoei Ruto amekubalika pale ground ama bado kuna changamoto, atazidi kutia bidii zaidi ili aweze kukubalika hapa Siaya ama Luo Nyanza? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndiposa kuwa kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.